Moja kati ya stori tam kinoma ambayo inamhusu mwanadada Kamsi pamoja na Ben ambao wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka sasa, na changamoto kubwa ambayo inawasibu kwenye ndoa yao ni kutobarikiwa kupata mtoto, na wamejaribu njia nyingi lakini zimegonga mwamba. So hali hii inamkosesha amani zaidi Kamsi kwa sababu upande wa familia kina Ben akiwemo bi mkubwa hampendi tena Kamsi kwa sababu kwa miaka sasa ameshindwa kumpatia mtoto kijana wake. So bi mkubwa wake Ben alifunga safari hadi mjini kwa mwanaye kumtembelea bila taarifa. So kufika kwake ilizidi kufanya kesi kuwa ngumu zaidi kwa sababu hakuwa na furaha na Kamsi, na kitendo cha Kamsi kumkaribisha kilizua hasira zaidi na kupelekea bi mkubwa kumjibu kwa jazba, jambo ambalo Ben ilimbidi amuulize mama yake, kwani mama, hasira hizi zimetoka wapi? Mbona unamjibu kwa hasira zaidi mke wangu? So bi mkubwa yeye anaamini kwamba kutakuwa na shida kwa Kamsi, kwa nini anashindwa kushika ujauzito kwa miaka 5 sasa, na anaona kama vipi akusanye virago vyake amwachie mwanae akaoe mwanamke mwingine ambaye atampatia mtoto. Basi Kamsi alipata ushauri kutoka kwa rafiki yake wa kitambo sana kwamba ana daktari wake ambaye ni bingwa na anaweza kuwasaidia katika changamoto yao yeye pamoja na Ben. So Ben na Kamsi wakabook appointment na kwenda kwa daktari. Sasa daktari ni mwana ambaye amesoma na Kamsi na wamewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mchache sana way back wakati wanasoma chuo. Mshikaji anaitwa Dr. Alex na mwana amekuwa anampenda sana Kamsi, sema Kamsi alimbullshit na kwenda kuolewa na Ben. Sasa Dr. Alex aliwapima kipimo cha awali na kuambia kwamba wote wako sawa kupata mtoto, lakini alimuuliza swali Kamsi mbele ya mume wake kuwa kama amewahi kutoa mimba, kwa sababu kitendo hicho huathiri mfumo mzima wa uzazi. Swali hilo lilimpa shock sana Kamsi, yani ni kama mtu ambaye amewahi kufanya hicho kitendo, so ilimbidi tu aweze kujibu kwamba hajawahi kufanya kitendo hicho. So Dr. Alex akamwomba Ben awapishe abaki yeye pamoja na Kamsi ili aweze kufanya kipimo kingine kugundua nini shida, na nia yake ilikuwa tu ni kutaka kuzungumza na Kamsi kwa sababu wawili hao wamewahi kuwa na ukaribu kipindi cha nyuma. Kamsi akamwambia Dr. Alex, umemtoa mume wangu nje ili ufanye vipimo, sasa fanya vipimo ili niondoke. Dr. Alex alimchana kwamba hakuna haja ya kufanya kipimo ikiwa tatizo nishalijua. Dr. Alex akamwambia Kamsi, sababu mojawapo ambayo inaathiri wewe kutopata mtoto ni abortion, lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha nyie msiweze kupata watoto, labda kama mnaweza kutumia njia nyingine ya upandikizaji. So Dr. Alex nia yake ilikuwa ni kumpata Kamsi tena kwa sababu bado anampenda sana. Kamsi anamchana kwamba tayari alisha move on na inabidi na yeye pia move on, lakini mwamba akasema hapana, mimi siwezi ku move on kwa sababu bado nakupenda. Dr. Alex akamwambia Kamsi kwamba wanaweza kuwa pamoja ili kumsaidia kuokoa ndoa yake, na asipofanya hivyo huenda familia kina Ben wanaweza kumtafuta mwanamke mwingine, lakini Kamsi hakuwa tayari kumchiti mume wake, na Dr. Alex akamwambia kwamba swala sio kumchiti mume wako, bali swala ni kuokoa ndoa yako. So Kamsi amekuwa anawaza sana kubali au ni vipi, so imekuwa ikimpa stress sana. Na day 2 Kamsi alikwenda kuonana na Dr. Alex na mwamba akawa anamchana kwamba the possibility ya yeye kupata mtoto kwa njia ya kawaida haipo. Njia pekee iliyobaki ni yeye kutumia njia ya upandikizaji kupitia mfumo wa IVF, na mbali na hiyo kuna option ya pili ambayo ni rahisi zaidi, ni kulala mtu ambaye unafahamiana naye, na hata inapotokea kuna changamoto basi unafahamu pa kumpata, na mtu mwenyewe si mwingine ni Dr. Alex. So Alex akawa anazidi kumvuruga Kamsi, anamwambia Kamsi kwamba wewe ni mwanamke pekee ambaye nimewahi kukupenda vibaya mno na bado nakupenda, kwa nini usitumie njia hii Kamsi? Kamsi aliona kama mshikaji anazidi kumvuruga hivi, mbaya zaidi anamweka kwenye mtego ambayo inaweza kupelekea yeye kuvunja ndoa yake, akaamua kusepa. So Kamsi alikwenda akafikiria sana na kuamua kufanya maamuzi. So alipokutana na Alex supermarket, Alex akamkaribisha home na Kamsi akakubali kwenda kwa Alex, na nia ilikuwa ni kumpikia na somehow kumfundisha pia kupika. Na mwamba pia alitumia golden chance na kuamua kumkiss bibie, na bibie akasense na kuona amefanya kosa kubwa sana na kuamua kusepa. So issue ya ndoa imekuwa ikimpa sana stress Kamsi, na rafiki yake akawa amempa wazo baada ya Kamsi kumwambia kwamba ndoa yake iko hatarini na ameandaliwa mwanamke mwingine kufunga ndoa na Ben. So akamshauri kwamba akubali tu kulala na Dr. Alex, na before ya hapo kwanza inabidi akamsurprise mume wake na kulala naye usiku, kisha usiku huo huo akalale na Dr. Alex. So ikaandaliwa surprise ya nguvu ya kumvuruga zaidi Ben, na Ben anafika zake nyumbani anakutana na surprise ya mke wake, jambo ambalo linamfanya yeye pia kushindwa kukataa. Wanakwenda kulala pamoja. Mara baada ya kumaliza, bibie naye anakwenda tena kulala na Dr. Alex. Baada ya miezi kibao kupita, bibi akawa amejifungua bwana, na bi mkubwa akatoka zake kijijini na yeye akiwa na furaha sana, jambo ambalo amekuwa akiliomba sana kwa muda mrefu mwanaye apate mtoto, na hata zile hasira pia kwa Kamsi Zikawa zimeisha. Dr. Alex alikuwa anaenda kumjulia hali Kamsi hadi nyumbani kwake, kitu ambacho Kamsi hakuwa anapendezwa nacho, na akamuomba asiwe anakuja, na kama anahitaji msaada yeye ni mtu mzima anajua pa kuupata. Baada ya kipindi kirefu fulani kupita, bi mkubwa akaona no way out, inabidi wawili hao waongeze tena mtoto mwingine, jambo ambalo linawapa tena stress. Lakini bi mkubwa kwa sababu anaona mtoto mmoja hatoshi, so Kamsi akaingiwa tena na stress kwa sababu tayari ashamvuruga zaidi Dr. Alex na hataki tena ukaribu naye, maana baada ya kutimiza kitu chake na hataki tena ukaribu naye. So ilibidi pia wamplease bi mkubwa kwamba watafanya hivyo, na baada ya pale Kamsi akatoka hadi kwa Dr. Alex kwenda kumuomba msamaha. Nia yake ni kuweza tena kurejea kwa ajili ya kuweza kupata naye mtoto mwingine ili kutimiza pia ahadi ya bi mkubwa. Kamsi pamoja na Dr. Alex wakawa wamekwenda nyumbani, na sababu nia ya Kamsi ni kupata mtoto mwingine, akaamua kulala tena na Dr. Alex ili mradi kutimiza kile ambacho pengine alimwahidi bi mkubwa wake Ben. So baada ya muda pia Kamsi alibeba tena ujauzito na baadaye akajifungua. So ikapita kipindi fulani watoto washakuwa wakubwa, so akawa amempotezea Dr. Alex apokee simu zake. Dr. Alex akaanza kumind sana. Kamsi aliamua kumwambia Dr. Alex kwamba amuache, sitaki kuharibu ndoa yake, hawezi kumwacha mume wake kwa sababu yake. Dr. Alex anaona sio kweli kwa sababu yeye anampenda sana na inakuwaje anakaa na mtu ameshindwa kumpatia hata mimba. So ni jambo ambalo lizidi kumtesa sana Kamsi cause anahitaji mwamba akae mbali naye. Ilifika muda akampelekea kibunda na kumuomba achukue ili tu akae mbali naye. So Dr. Alex alimcheka sana kwa sababu shida yake sio pesa, bali shida yake ni kuwa naye. So Dr. Alex akamuonyesha flash ambayo ina video ya kila kitu ambacho walikuwa wanafanya, na atakwenda kuchapisha kila kitu na ataposti mtandaoni kila kitu na kuexpose kitu ambacho alikuwa anakifanya. So alifanya vile tu limradi kumvuruga zaidi Kamsi ili Kamsi naye aweze kupagawa na kuachana na Ben ili awe naye. So ilimchanganya sana Kamsi na kumwambia Alex, unataka nini? Nipo tayari kufanya chochote. Alex kumwambia nataka uachane na Ben, la sivyo nitaambia dunia ulichofanya. Kamsi akaona hana namna zaidi ya kuandika ujumbe, na pembeni kuna sumu, so alikuwa amejiandaa kunywa sumu, lakini sauti ya mtoto wake ilisikika ikimuita, ndio ilisababisha Kamsi kuacha kila kitu. Somehow Kamsi amekuwa confused kwa sababu hajui afanye nini. Rafiki yake anamshauri amwambie ukweli Ben kile kinachoendelea. Kamsi anaona hapana, itafanya ndoa yake kufa. So Alex aliendelea kuvuruga utulivu wa Kamsi, na raundi hii anafunga safari hadi kwa Kamsi tena kwa kujiamini kabisa. So Kamsi mara baada ya kuchungua dirishani na kuona kwamba Dr. Alex ameingia kwake, ikabidi ampigie rafiki yake, na rafiki yake akampa wazo kwamba arekodi kila kitu ambacho kinaendelea. So Dr. Alex alivyoingia kwa force akamlazimisha wakaenda kufanya mapenzi, akampeleka hadi chumbani. So ile wanataka kufanya mapenzi tu, mume wa Kamsi Ben anaingia. So Ben alibaki kama dakika moja hivi anawashangaa, alipagawa kinoma, alivurugwa sana, akaamua kuondoka bila hata kufanya chochote na kwenda kujipigia pombe za kutosha. So kesho yake inagundulika Kamsi amefariki. So mapolisi wanamshangaa Ben kushinda ndani na mke wake amefariki bila yeye kujua. So behind the scene ni kwamba Dr. Alex ndiye aliyehusika kumtoa uhai Kamsi, na zaga linamwangukia Ben. So mwamba akafungwa jela. Wakati uchunguzi unaendelea, akahojiwa rafiki yake Kamsi na kueleza ukweli wote kwamba Kamsi na Dr. Alex walikuwa kwenye mahusiano ya siri kwa muda, na lengo lilikuwa ni kunusuru ndoa yake kwa sababu mume wake alikuwa hana uwezo wa kumpa ujauzito. So kama utakumbuka vizuri, wakati Dr. Alex anakwenda kwa Kamsi, Kamsi alimtaarifu rafiki yake na rafiki yake alimpa wazo la kurekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ushahidi huo ulitumika na polisi. At the end, Ben aliachiliwa na Dr. Alex alitiwa hatiani kwa mauaji, na huo ndio ulikuwa mwisho wa hili picha. Moja kati ya picha kali sana, lina story fulani hivi ambayo wanandoa wengi wanaipitia, na ni changamoto ambayo asilimia kubwa unakutana na ndoa nyingi zinapitia hali kama hii ya kushindwa kupata watoto, jambo ambalo linawafanya kuingia kwenye ushawishi ambao unapelekea kuvunja ndoa yao. So unaweza ukapata funzo fulani hivi ambalo limetokana na hii movie. Mimi naitwa Yusuf the Brave, kwa muda mrefu sana mmenimiss najua, so this time around ni back to back. Endelea kusubscribe, turn on notification kwa movie kali nyingine nyingi zaidi ambazo nitakuwa naendelea kuzidropisha hapa.